Kwamba maeneo ya mabondeni kwenye mikondo ya maji si maeneo salama kwa maisha yetu. Tusikae maeneo hayo. Tuchukulie majonzi haya kama funzo. Ni funzo baya kwa sababu tumepoteza uhai wa ndugu zetu. Ni imani yangu kwamba kama si mafuriko hayo tungekuwa nao, na si ajabu nao wangekuwa walipiga kura jana, lakini tumewapoteza kwa sababu tu ya eneo ambalo walikuwa wamejenga makazi yao. Kwa kupoteza ndugu zetu hawa 9, nimejulishwa na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu kuwa hadi sasa miili 8 ilifanikiwa kupatikana na mwili mmoja bado. Alkadhalika, ninafuatilia taarifa pia kuwa manusura wale wawili wanaendelea salama, lakini familia jirani ile pia au kaya ile ambayo ilipoteza kila kitu, lakini wao walinusurika, na wao tumejulishwa kuwa wanaendelea salama. Sasa nichukue fursa hii kwa moyo mkunjufu kabisa kutoa pole sana kwa ndugu wote na wana Tarime wote na wana Mara kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Poleni sana. Aidha, nichukue pia fursa hii kukufikishieni salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma nikujulisheni kuwa ameguswa sana na msiba huu na yeye yuko pamoja nasi wanamara katika kipindi hiki kigumu. Aidha, naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa serikali ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa na wananchi wote kwa namna ambavyo mlijitokeza kwa wingi wakati wa pilika pilika zile za kuwanusuru wenzetu hawa. Mlijitolea kwa hali na mali na mlifanya kazi usiku na mchana. Na kupongezeni sana kwa moyo huo wa kizalendo na ushirikiano mkubwa mlio nao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema nyie ni mabingwa wa teamwork. Mimi namuongezea wananchi wa Mara na ndugu zangu wa Tarime, sisi sote ni ndugu, na kila linalomsibu mwenzetu tunalichukulia kama la kwetu wenyewe. Ndio maisha yetu na ndivyo wanamara wamekuwa wakifanya. Niombe muendelee vivyo hivyo bila kujali itikadi ya kisiasa, imani ya dini, tajiri au maskini, yeyote anayefikwa na madhila yoyote yale, tujitokeze vivyo hivyo na tuendelee kushirikiana kama tulivyojitokeza katika hili. Ndugu waombolezaji, nadhani nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru kwa namna ya pekee pia viongozi wa dini. Wamekuwa pamoja na familia hii, ndugu, jamaa na majirani wote katika kipindi hiki cha majonzi. Na kushukuruni sana Nawashukuru pia kwa maombi yenu na naomba muendelee kuwa pamoja nasi katika madhila kama haya. Tushirikiane, tuhakikishe wananchi wetu wote wanaondoka katika maeneo hayo hatarishi. Tutoe elimu. Kama elimu haipokelewi, ikilazimika itumike nguvu kunusuru wenzetu hawa. Na kwa bahati mbaya, mafunzo yangu ni ya kijeshi. Kwa hiyo maagizo yangu huwa yanatakiwa kuchukuliwa hatua haraka sana.